Kabumbu imeshaanza karibu uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, ligi kuu soka Tanzania bara, Mbao FC wakicheza na Simba. Etienne Ndayiragije, kocha mkuu wa Mbao, akitoa maelekezo mapema kabisa. Joseph Marius Omog, kocha mkuu wa Simba, akiwa anaangalia kabumbu. Wanasogea vijana wa Mbao, mpira wa adhabu ule. Boniface Maganga pengine atatumia maarifa makubwa. Aishi Manula akiwa ameweka ulinzi wa watu wawili. Maganga anaingiza ndani kule, inagonga besela ile, ingizwa ndani kule, Rasto Nyoni anajaza ndani kule, gonga kichwa, maridadi sana Shiza Ramadhani Kichuya, yule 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 wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, akiwapa kombe Simba ambalo limewapa tiketi ya kucheza kombe la shirikisho barani Afrika kwa ajili ya timu yake. Mohamed Hussein hizo ndani kule, lakini referee anasema no penalty, chezeni soka. Haji Sunday Manara, Athman Lazi wanakwambia mabadiliko. Shiza Kichuya ameshindwa kuendelea na mchezo. Haruna Niyonzima anaamsha uwanja wa CCM Kirumba. Ni half time, mpambano wa ligi kuu soka Tanzania bara. Wanakwenda vijana ambao cheza kule, sasisha bao. Goal! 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 Mbawe! Mbawe! Aishi Salum Manula ameambulia vumbi. 1-1. Ala! Ala! Wamenyanyuka mashabiki wa Mbao. Ni raha iliyoje ndani ya uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Cheza maridadi sana, piga shuti la chini chini. Uwanja umekuwa level, umebalance. Mbao ni watu ambao wamekuwa wakipambana sana dhidi ya Simba na mechi zao zote zilizopita zimetengeneza drama. Kabumbu imeshaanza tena 1-1. Asangiza ndani kule, James Kotei, kiungo kutoka Ghana. James Kotei makes 2-1, 2-1, uwanja wa CCM Kirumba. Simba we, Simba ninyi, kwa mara ya kwanza akicheza Simba hajawahi kufunga James Kotei. Yes, ni James Kotei, goli la kwanza toka jiunge na Simba, 2-1.
Ni goli jepesi sana kwa namna unavyotazama Erasto alivyoweza kupiga, mabeki wamezubaa, mabeki wakati kuna mtu alikuwa anajitahidi hapo kuweza kumkaba James Kotei ambaye anakwenda na ugonga mpira unamshinda golikipa, lakini unaona kabisa kwamba ni uzembe wa mabeki wale wakati ambao walikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuondosha ule mpira.
Ndikumana Juko Murshid anakataa, lakini Lukindo inajazwa ndani kule, 2-2, 2-2. Hiki nachokiona nawe unakiona. Haya ni maajabu jioni leo, mechi kali, mechi ya maajabu. Yelawi, unaweza kuzungumza kitu gani? Mechi ya maana sana hii. Bao maridadi sana la Boniface Maganga, anamchungulia golikipa nambari 1 wa Tanzania Aishi Salum Manula, maridadi mno.
Amepiga vizuri sana Boniface Maganga na kumshinda ujanja kabisa Aishi Manula. Mpira unakwenda mbali kabisa licha kwamba Manula alijitahidi kweli kweli kufuata.
Na Mbao wanafunga magoli ya kushtukiza, walifanya hivyo.
Sekunde ile countdown ya sekunde inamalizika. Rekodi mpya, ni rekodi mpya. Wataka kufahamu ni rekodi gani? Rekodi mpya kwa mara ya kwanza Mbao wanapata sare mbele ya Simba katika mchezo wa ligi kuu na mashindano mengine.